Eneo bunge la Nyali limevutia wagombeaji 10, kati yao huyu wa UDA Mohamed Ali na Said Abdalla wa ODM. Lakini la msingi ni kujua kwamba ni vituo vingapi vya kupigia kura katika eneo bunge la Nyali ambavyo maafisa wake tayari wamefika katika kituo hicho cha kujumlisha kura. Mtalaki, hujambo? Natumai kwamba usiku umekuwa mwema. Labda unaweza kutueleza ni maafisa wangapi wa IEBC katika vituo vya kupigia kura eneo la Nyali ambao wameweza kufika katika kituo hicho cha kujumlisha kura?
Na Mashirima, kufikia sasa katika eneo bunge hili la Nyali ambapo tunatarajia kutakuwa na ushindani mkali hususan katika kiti cha ubunge, maeneo ambayo yameweza kuwasilisha matokeo yao na vile vijisanduku ambavyo vimeweza kuthibitishwa kufikia sasa ni 14 kati ya vituo 195 ambavyo vipo katika eneo bunge hili la Nyali.
These are the results for presidential election at the polling station, Olive Rehabilitation Center, Mukuruni Polling Station 304, Siwalang'ombe Ward, Nyali, Mombasa County.
Na kwa mfano nikiweza kuna baadhi ya matokeo ambayo yameweza kusomwa pale mbele ni kwamba katika eneo la Kongowea Secondary School, Mohamed Ali mbunge wa sasa anaongoza kwa kura 250, alafu akifuatwa kwa karibu na Said Abdalla ama Saido kwa kura 89, alafu Eric Gitonga huyu ni mgombea huru akiwa na kura 6, akifuatwa na Millicent akiwa na kura 1.
Number of votes cast in favor of each of the following candidates: Odinga Raila 151, Ruto William Samoei 119, Waihiga David 3, Wanyoike George 1. Total valid vote cast 274. Total number of registered voters 669.
Hao wengine hawajakuweza kujizolea kura yote. Lakini pia ukiweza kuona hapa nje ni baadhi tu ya wale maafisa ambao wamefika hapa kuja kuleta matokeo yao pamoja na zile stakabadhi ili ziweze kukaguliwa na kuweza kuthibitishwa kabla ya kuweza kujazwa na sisi kuweza kuona ni kipi labda wameweza kujizolea katika kipute cha urais, useneta, uwakilishi wa kike pamoja na ubunge na uwakilishi wadi katika maeneo ambayo yapo katika wadi hii ya
Rejected 2. For member of National Assembly, results at Olive Rehabilitation Center, Mukuruni Polling Station 304. Number of votes in favor of each of the following candidates: Mohamed Mohamed Ali 164, Morangi Katana 2, David Otoya 1,
eneo bunge hili la Mvita, ikiwemo Kongowea, Frere Town, Ziwa la Ng'ombe, Mkomani na Kadzandani.
Nur Lasino 3, Odhiambo Millicent Atieno 3, Mondi Makoseo 0, Otieno David Mariri 8, Salim Said Abdallah 84, Stanley Gitonga 5.
Na hapa kupatia takwimu ni kwamba kufikia sasa kuna vituo vitatu ambavyo bado havijaweza kuwasilisha matokeo yake, na kati ya vile vituo 195, na kinachofanyika sasa katika huu mlolongo mkubwa ni kwamba hawa ni baadhi ya 179 ambao kwa sasa wameleta matokeo yao ili yaweze kufanyia ukaguzi kabla ya kuweza kutangazwa rasmi katika sehemu hii, ili Wakenya pia waweze kufahamu ni kipi ambacho kitakuwa kinawekwa pale katika ile tovuti ya tume ya IEBC na kuhusiana na eneo bunge la Nyali.
Total number of valid votes cast 270. Registered voters 669. Rejected votes 6.
Eneo hili la Nyali Mashirima liko na wapiga kura zaidi ya 122,223 ambao wanaruhusiwa kupiga kura katika uchaguzi huu wa mwaka 2022.
For member of County Assembly election results at that is MCA, Olive Rehabilitation Center, Mukuruni Polling Station 304, that is Walang'ombe Ward, Nyali Constituency, Mombasa County.
Na kufikia sasa tunaona pia katika maeneo ya
Number of votes cast in favor of each of the following candidates: Abdulrahman Abdallah 82, Ali Matano 1, Adumani Hamis Nyota 70, Bernard Atwoli 10, Daniel Daniel Francis 1, Galgalo Mohamed Duba 67, Kalume Salim Daudi 36, Kimwele Peter Maila 0, Kondele Karisa
Ziwa la Ng'ombe, Raila Amolo Odinga alijizolea kura 154, huku William Ruto akijizolea kura 104, Waihiga Mwaure 0 na Wajackoyah pia 0. Kwa hivyo kwa sasa kile ambacho tunafuatilia kwa karibu ni kwamba tuna matokeo yanazidi kutolewa hapa, ikiwa kwa sasa ni vituo 14 pekee ambavyo vimeweza kuwasilisha matokeo yake na yanaendelea kutangazwa kwa sasa, ili kila mmoja atakayefika hapa atakapoingia mle ndani akiweza kuthibitishwa, basi wataweza kutangaza wale maafisa wa tume ya IEBC.
Tiolo, Desmond Mlanda 1, Makoa Elma 14, Mzee Omar Kali 0, Nzai Katana Green Karanga 5, Ojoda Michael Okuku 0, Oluoch Bernard Omondi 17,
Kwa hivyo tunataraji kwamba kwa siku ya leo shughuli nzima itakuwa katika sehemu hii kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuthibitisha yale matokeo, alafu pia tuweze kupata mshindi wa nyadhifa mbalimbali na hususan ubunge katika eneo hili ambapo kwa sasa tunaona kuna ushindani mkali kati ya Mohamed Ali ambaye ni mbunge wa sasa na Said Abdalla ambao wamekuwa wakifanya kampeni zao, na pia kumekuwa na baadhi ya ushindani mkali hususan katika wawili hawa.
Anthony Otieno 3, Furaha Asisi Tiolo. Total number of valid votes cast 271, registered voters 669.
Kwa hivyo tutazidi kuwajuza watazamaji wetu kile ambacho kinajiri, lakini kwa sasa hali ndio hii. Maafisa wa polisi wale ambao wameandamana na vile vijisanduku vya kupigia kura wapo hapa, wamekuwa hapa, hawajaelekea kokote, wakiweza kufuatilia pia kwa karibu kuhakikisha kwamba wameweza kukamilisha zoezi hili ili wanaporudi nyumbani basi waweze kuwa wamekamilisha zoezi hili, na wale ambao wamekamilisha utaona wako upande wa pili wakisubiri kuweza kuelekezwa.
For the Senate election, the same polling station, that is Olive Rehabilitation Center, Mukuruni Polling Station 304, Ziwa la Ng'ombe Polling Station, Ziwa la Ng'ombe Ward, Nyali Constituency, Mombasa County. This is number of votes cast in favor of each of the following candidates: Charles Fumu, 9.
Kwa hivyo mambo ndio haya, lakini kwa pia katika maeneo ya Mvita, shughuli nzima inaendelea ambapo kuna baadhi ya vituo pia vimeweza kuwasilisha matokeo yao, lakini bado hawajaweza kukamilisha, sawa na maeneo ya Jomvu, Changamwe na Likoni ambapo pia kuna ushindani mkali wa ubunge, na pia maeneo ya Changamwe ambapo mbunge wa eneo hilo pia anataka kiti hile kwa mara ya tatu pamoja na mshindani wake wa karibu ambaye alikuwa ni Ali Daibo wa chama cha Jubilee.
Kilele Lawrence, 3. Kashmir Ali, 15. Katana Nyamoki, 19. Milal Abubakar, 11. Gitau Peterson, 0. Muhammad Amiri, 15. Mtume Cornelius, 7. Mwaguya Hamisi, 89.
Tutazidi kuwajuza kile ambacho kinajiri katika kaunti hii ya Mombasa, hususan katika sehemu mbalimbali ambapo matokeo haya kwa sasa yanazidi kutiririka.
Mwidau Hisham Abdallah, 10. Mohamed Faki, 85. Somo Siwa, 5.
Hapa katika kaunti ya Nyali, eneo bunge la Nyali, samahani, ni kwamba matokeo ambayo yamewasilishwa kwa sasa ni vituo 14 kati ya 195 ambavyo vipo katika sehemu hii ya Mombasa.
Total number of valid votes cast, 169, 268. Total number of registered voters in the polling station, 669, rejected votes, 8.
Kwa ujumla vituo katika kaunti ya Mombasa ni 1041, alafu ukijumulisha na 4 vingine kutoka magereza manne, ambapo magereza haya yanaruhusiwa tu kupiga katika kipute cha urais, inafanya kuwa 1045.
For the county women member of National Assembly, the same polling station, that is only the Center, Mukuruni polling station, Siwalang'ombe Ward, Nyali constituency in Mombasa County.
Kwa hivyo kati ya wapiga kura 641,000 wanaruhusiwa kupiga kura. Tutazidi kuona labda ni nani atakuwa amejizolea kura nyingi, ziwe ni za ubunge ambayo ni maeneo bunge 6 yaliyoko katika eneo bunge hili, kaunti hii ya Mombasa, pamoja na kiti cha uwakilishi wa kike, useneta, alafu kuahirishwa kwa kiti cha ugavana.
Number of votes cast in favor of each of the following candidates: Abdallah Amina, 26. Balia Fatima, Bakari Omar, 93. Venice Mwabuela, 5.
Tutasubiri kuona ni vipi tume ya IEBC wataweza kutangaza tarehe kamili, lakini pande zote wamesema wapo tayari kuweza kushiriki kipute cha ugavana na pia cha urais.
Koskei Esther Cheptanui, 6. Muhammad Samsam, 111.
Wakati matokeo yatakapokamilika, tutaweza kuwajuza watazamaji wetu. Kwa sasa nikomee hapo.
Lumba Nasib, 3.
Mashirima na Mwanahamisi.
Obure Sipola Tapu, 4. Odero Edna, 3.
Mombasa, eneo bunge la Nyali hapo, akiwa anatueleza jinsi ambavyo hali ilivyo kuhusiana na matokeo sio tu ya urais bali pia.